Habari ya muda huu, leo nitakwenda kuelezea Binance Spot Trading. Unaweza vipi kufanya trading ndani ya Binance Spot Trading? Moja kwa moja nitakwenda kufungua akaunti yangu ya Binance hapa. Ukishafungua akaunti yako ya Binance, utakuja hapa sehemu ya marketing. Hizi ni features ambazo zinapatikana katika homepage ya Binance. Basi utakuja utachagua sehemu ya marketing hapa. Ukisha click marketing, utaenda kuchagua spot trading. Unakuja kuona hapa hizi ndio features za marketing. Ukishaingia sehemu ya marketing, basi hapa utaangalia kipengele ambacho unahitaji kuingia zaidi ni hii spot marketing. Utakuja sehemu ya marketing, uta click na kuifungua sehemu ya spot. Ukisha kuwa sehemu ya spot trading hapa, unakuja kuona kuna pair mbalimbali ambazo zinaonekana hapa. Kwa mfano unakuja kuona BTC versus USDT, Ethereum versus USDT, USDC against USDT.
Kuna kitu naangalia tu mama.
Hizi ni stable coins ambazo unaweza ukazitumia pia kama unataka kubadilisha, una USDC, unataka kubadilisha kwenda una USDT, unataka kubadilisha kwenda USDC, unaweza ukaitumia hapa.
Basi sisi.
XRP versus USDT na coin zingine mbalimbali. Kama unahitaji kutumia pair tofauti, basi unaweza ukachagua hapa USDT, ukatumia BTC against FDUSD, labda BTC against TUSD, BTC against BUSD, na coin zote utakuwa unachagua hivyo hivyo kulingana na pair ambayo unahitaji kuifanyia trading. Basi baada ya kuwa umeshachagua pair yako hapa, kwa mfano sisi tutaenda kutumia BTC against USDT hapa kwenye spot trading ya leo. Ukishachagua hiyo pair, basi utakuja utaklik hapa BTC against USDT. Ikishafunguka hapa, utakuja kuona hizi features tofauti tofauti. Kwa mfano upande huu hapa utakuja kuona hizi ni order book za sellers. Hao wote ni sellers ambao wanauza coin yao ya BTC sasa hivi. Lakini upande huu hapa chini kwenye green color hapa, hao wote ni buyers, kwamba ni watu ambao wananunua coin hii ya BTC kwa sasa hivi. Kila mtu na bei anayonunua na idadi yake ambayo ameinunulia hiyo coin ya BTC. Alafu kuna upande huu hapa juu, hizi ni candlestick au tunasema ni charts. Zipo kwa mtindo wa grafu. Hizi zinaashiria mwenendo wa coins kwa wakati huu, kwamba hapa tunaona imeshuka, hapa imepanda, imeshuka, imepanda, imeshuka. Basi hizi ni nini? Ni chart ambazo unaweza ukasoma au ukatumia hizi kuanalyze. Baada ya kuona hapo, basi utakuja kuangalia upande huu. Hizi ni pair zingine ambazo kama unahitaji kubadilisha pair, basi unaweza ukaja hapa pia ukatafuta pair nyingine tofauti na ile uliyochagua. Lakini pia hapa chini marketing trades, hapa utakuja kuona kuna sellers na buyers wote wapo kwa pamoja. Hii ni features ambayo inaonyesha buyers na sellers hapa, kwamba hawa green wananunua, hawa red wana sell. Basi hapa chini kuna hizi features hapa kama ni sehemu ya buy, kwamba hapo una place order kwa ajili ya kubuy coins ambazo unataka kununua, lakini hapa kwenye unauza vizuri kabisa ukiwa ndani ya Binance Spot Trading. Basi nitakwenda kuonyesha mfano ambao utakuonyesha jinsi gani ya kununua na kuuza coins zako ukiwa Binance Spot Trading. Kama unahitaji kununua coins, lazima uje sehemu hii hapa. Katika sehemu ya buy hapa kuna features tofauti. Kwa mfano kuna limit, kuna market, kuna stop limit, lakini pia kuna spot limit, kuna stop limit na trailing stop na OCO. Ukiwa katika limit hapa, manake unakuwa unajilimit kwamba unahitaji kununua coins katika price fulani ambayo iko kwa muda huo au haiko kwa wakati huo. Utaiseti order yako, basi itakapofikia price coin itachukuliwa. Na katika marketing hapa, hii tunaita marketing price, kwamba unanunua coins katika price ambayo iko sokoni kwa wakati huo. Kwa mfano unakuwa na USDT 100 unataka kununua BTC. Utakapokuja kuseti order yako hapa katika hii sehemu ya marketing price, utakapoandika amount ya USDT ambazo unahitaji kutumia, utakuja kuclick buy hapa, moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kununua, tofauti na hii limit. Lakini pia katika stop limit pia nayo hivyo hivyo, kwamba utaseti order kulingana na bei ambayo wewe unahitaji kuitumia kwa wakati huo sokoni. Basi nitakwenda kuonyesha mfano mfupi wa kuseti order hapa. Kwa mfano katika limit una limit price hapa ambapo unahitaji ununue kwa dola 26,590.29. Hapa chini utaandika hapa chini amount ya BTC itaonekana baada ya kuwa umeshaandika capital ambayo unahitaji kutumia. Kwa mfano unahitaji kutumia BTC USDT 1000 kununua BTC, unatumia USDT 1000 kununua BTC. Ukiandika hapa USDT 1000, basi watakwambia utapokea 0.037 BTC, kwamba ukitumia dola 1,000 utapata kijisehemu kidogo cha BTC ambapo ni 0.03760. Baada ya kuelekeza jinsi ya kuseti order ya kubuy, basi nitakwenda kuelekeza jinsi ya kuseli, kwamba umeshanunua coin zako sasa unahitaji kuziuza. Unahitaji kuziuza, basi utakuja sehemu ya sell hapa, utachagua wewe unataka kuseli katika limiting price au marketing price. Kama ni limiting price, basi procedure ambazo tulitumia kuseti wakati wa kubuy tutazitumia hizo hizo wakati wa kuseli pia. Basi moja kwa moja utakuja hapa, kama unatumia limiting price, utaandika price ambayo unataka wewe kuuza coin yako. Labda kama ulinunua katika dola 26,590, basi utaseti order ya kuseli baada ya kuwa umetengeneza faida either katika dola 27,000, kwamba utakuja hapa utabadilisha kwamba itakavyofikia dola 27,000 basi mimi nataka coin yangu ya BTC ijiuze sokoni. Basi utaandika hapa 27,000. Ukishaandika 27,000 hivi, utakuja hapa chini utaandika amount ya BTC, kwa sababu huku tuliandika amount ya USDT tulizonazo kama capital. Basi hapa wakati wa kuseli, kwa sababu hapa tulikuwa tunanunua BTC, hivyo tunaandika mtaji tulionao. Hapa kwa sababu tayari tuna BTC tunataka tuuze, basi tutaandika idadi ya BTC ambazo tunazo, ambazo tulizinunua ndo tunataka tuziuze. Basi ukifika hapa utaandika kiwango cha BTC unachotaka kukiuza katika price ya dola 27,000. Basi tukuja hapa utaandika, maanake nakumbuka kama tulinunua 0.3, basi hapa tutauza 0.3 ambayo tunayo. Kama una BTC moja unaweza ukachagua moja. Kama hauna una sehemu, basi utaandika sehemu ya BTC ulionayo, utaandika 0 0.0.0337 yeah, hivi. Ukishaandika hapo chini unakuja kuona tunapokea dola 1,017. Tulitumia dola 1,000, baadaye coin ilivyopanda mpaka dola 27,000 tutapata dola 1,017.9, au tunaweza tukaandika tu tukatumia, baada ya kuandika hapa tukatumia asilimia moja kwa moja. Basi ni ukishakuwa umeseti hivyo unakuja una click sell, vile vile oda yako itaonekana hapa. Lakini ukitumia marketing price hautakuwa na oda yoyote. Utakapo click tu sell, moja kwa moja oda yako itachukuliwa. Ikishachukuliwa basi utaendelea na harakati zingine, kama unatoa pesa au unaendelea kununua coins zingine hapa spot trading, basi utaendelea.